Heshima kubwa sana kuwa pamoja na wewe katika nchi nzuri sana ya Tanzania.
And I'd like to share my respect, humility, and honor towards all of the heads of state and excellencies from across the continent that are demonstrating by your presence and your leadership that today is a demonstration of powerful African leadership and a strong African vision of economic growth and success.
Napenda kuonesha heshima yangu kubwa sana kwa wakuu wa nchi kutoka bara la Afrika ambao uwepo wenu hapa unaonyesha kwamba uongozi wenu ni siku ya kudhihirisha uongozi wa Afrika ukija pamoja na njozi kubwa ya Afrika kwa ajili ya mafanikio makubwa ya kiuchumi.
I would like to offer a very special thank you to those we seek to help, Akin, Ajay, and your extraordinary teams.
Nataka kutoa shukrani mahususi kwa wote ambao tunataka kuwasaidia na timu yenu.
We are only here today because each of you made courageous decisions to make extraordinary financial commitments at a time of genuine fiscal need across the continent.
Tuko hapa kwa sababu kila mmoja wenu ameweza kufanya maamuzi yenye ujasiri kutoa fedha katika kipindi ambako tuna uhitaji mkubwa sana wa kifedha katika bara hili.
And I would like to highlight that I represent today not just the Rockefeller Foundation, but also the Global Energy Alliance for People and Planet, a group of philanthropies, partners, and private companies that have come together to try to do what Ajay has asked us to, which is to work together in partnership so we can achieve much more impact as opposed to going at it alone.
Napenda pia kukoleza kwamba niko hapa sio tu kuiwakilisha taasisi ya Rockefeller, lakini pia taasisi ingine kubwa sana ya asasi inayotoa fedha kwa ajili ya shughuli za kiutu, kufanya kile ambacho Ajay ametuomba, ambako ni kufanya kazi pamoja katika ubia ili tuweze kuwa na matokeo makubwa zaidi kuliko kufanya kazi mtu mmoja mmoja.
Africa has been reaching for electricity for 140 years.
Afrika imekuwa ikihitaji kutafuta umeme kwa miaka 140.
Streetlights first arrived in Dar es Salaam in 1908.
Taa kwa mara ya kwanza zilikuja Dar es Salaam mwaka 1908.
In an effort to create jobs and advance development since then, you, the leaders of this great continent, have tamed some of the continent's mightiest rivers, developed plans and built grids, climbed utility poles, and spliced wires.
Katika jitihada za kuleta kazi na bidii, ninyi viongozi wa bara hili kubwa mmejaribu kufanya baadhi ya mikakati ya kuhakikisha kwamba nyaya zinawekwa ili kupata umeme.
And yet, despite those efforts, too many African families and businesses lack access to productive power for growth and for jobs.
Na licha ya jitihada hizi ambazo zimefanyika, familia nyingi hapa Afrika na biashara bado haziwezi kupata umeme wa kutosha kwa ajili ya uzalishaji, ukuaji.
600 million Africans live without basic electricity access.
Mamilioni, karibu milioni 600 ya Waafrika hawana umeme na milioni 500 wengine bado hawana uwezo wa kupata umeme wa bei nafuu kwa ajili ya uzalishaji ambao unahitajika kwa ajili ya kutengeneza ajira katika ulimwengu wa kidijiti wa leo.
Another 500 million simply don't have the productive, affordable, always-on electricity, which is an absolute requirement for job creation in the global digital economy. Africa needs to create millions of jobs, as Ajay just noted.
Afrika lazima itengeneze mamilioni ya ajira kama mwenzangu alivyosema, na mkutano huu ni kuhusu kutengeneza kazi hizi na kuhakikisha utu wa vijana wetu unathaminiwa wanapoingia katika soko la ajira.
And this effort is ultimately about creating those jobs and allowing for that dignity for those youth that are entering the labor force, as Ajay noted. Every year to do so, we will need to replace expensive diesel generators as the source of power for so many African small businesses with cheap, always-on electricity.
Kila mwaka ili kuweza kufanya hivyo, tutahitaji kubadilisha utumiaji wa majenereta ya dizeli kwa ajili ya kupata nishati kwa biashara ndogo za Afrika, kwa sababu huu ni umeme usio sahihi, na hiki ndicho ambacho Misheni 300 inafanya.
And that is what Mission 300 is all about. It would be easy to be skeptical about whether or not this, the largest public-private partnership on the continent today, designed to lift up hundreds of millions of people, could actually achieve the ambitious targets that Ajay and Akin and all of you respected heads of state have set for us.
Itakuwa rahisi kutokuwa na uhakika kwamba je, ubia huu mkubwa kati ya sekta binafsi na sekta za umma kwa ajili ya kuinua mamilioni ya watu hapa Afrika, je, utaweza kufanikiwa katika kutekeleza malengo yake ambayo Ajay na Kin na ninyi wote waheshimiwa wakuu wa nchi mmesema?
I believe there are three reasons why this initiative will succeed when perhaps others over that 140-year history have failed.
Mimi ninaamini kuna sababu kubwa tatu kwa nini mkutano huu utafanikiwa wakati kwa miaka 140 iliyopita wengine wameshindwa.
First, Mission 300 is led by you, African leaders.
Moja, Misheni 300 inaongozwa na ninyi viongozi wa Afrika.
Your compacts, your commitments, your targets, and most importantly, your absolute determination to implement the policy reforms that you are signing on to publicly today offer hope and clarity for the private sector, for philanthropy, and for your development partners.
Kujitoa kwenu, utashi wenu wa kisiasa na cha muhimu zaidi ujidhatiti wenu kuhakikisha kwamba mnatekeleza mageuzi ya kisera ambayo mnaenda kutia sahihi leo hadharani, yanatoa tumaini na uangavu kwa sekta binafsi, kwa asasi za misaada ya kiutu na kwa wabia wa maendeleo.
Thank you, and we will follow your lead.
Asante na tutafuata uongozi wenu.
Second, Mission 300 is catalyzing extraordinary concessional resources at a time of absolute fiscal need on this continent.
Mbili, Misheni 300 inachagiza rasilimali tulizonazo katika kipindi ambako tuna uhitaji mkubwa sana wa kifedha katika bara hili.
That is a testament to the leadership of the two banks and Ajay, to you in particular, for bringing us together and kicking this off.
Na huu ni ushuhuda wa uongozi wa benki hizi kubwa mbili, na hasa kwako wewe Ajay kwa kutuleta sisi pamoja na kusukuma gurudumu hili.
I think it will take your private sector background and your determination to hold us all to account to achieve our targets in order to be successful.
Nadhani itahitaji utaalamu wako wa sekta binafsi kutuleta sisi pamoja ili tuweze kukamilisha malengo haya na kufanikiwa.
But to put this level of resources into a single effort and a single quantitative, measurable set of outcomes gives us hope and inspires transformation.
Na kuweka kiwango hiki cha fedha au rasilimali katika mkutano huu na katika mradi huu kunatupa tumaini na kuchagiza mabadiliko.
And third, this effort is in fact a public-private philanthropic partnership.
Tatu, jitihada hii ni uhusiano au ubia kati ya sekta binafsi na sekta ya umma.
It is different from other initiatives I have been a part of.
Ni kitu tofauti na miradi mingine ambayo nimeiona.
Just in the last 6 months, watching how the teams of the World Bank, the African Development Bank, and each of your nations are collaborating openly, sharing data, using GIS planning to site new locations for mini grids and other new technology solutions, and being open to new technology solutions that today are at a price point where this vision of Tunadhani kwamba tutaweza kuhakikisha njozi hii inafanikiwa kwa kutumia njia ya bei nafuu kabisa ambako watu wote watafikia umeme.
Miezi 6 iliyopita nikiangalia Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Afrika na taasisi zote zikifanya kazi kwa pamoja kupeana utaalamu wa data na kutumia GPS kupata taarifa na teknolojia nyingine mpya za utatuzi na kuwa wazi kupokea tatuzi mpya za kiteknolojia
Hili linanipa tumaini kwamba hiki kitakuwa ni kitu tofauti na chenye mafanikio. Misheni 300 ni fursa ya kufanya kazi pamoja, lakini kwa namna ya upekee. Sisi tuko tayari kuwasaidia hasa kama wasaidizi wa kimya katika hatua zote za kutekeleza mradi huu, ili kuhakikisha kwamba miongo kadhaa kutoka hapa watu wataangalia jana na leo na kusema kilichotokea Dar es Salaam ni kama ilivyokuwa kuwasha taa mwaka 1908, tuliweza kufanya mageuzi ya kibara na vizazi kwa ajili ya mustakabali. Asante sana.